وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaa asaa mahad iyo shukri iskale. Allihii koonkan ina keenay ee muslimada nagu manaystaa mahad iyo shukri iskale. Walaalayaal, ayaa hore waxaa idiin soo bandhignay in deenna lagu leeyahay oo masaajidkii awgiis deenna loogu leeyahay. 139,000 bay ahayd lacagtaas. Nin walaalkeena 70,000 bixiyey. Macnaha lacagtan hadda aan helnay 70,000 waa. Nin walaalkeena wuxuu soo diray lacag 300 ah. Lacag $300 uu soo diray. Macnaha waxay noqonaysaa lacagtaas 39,000. Dad kalena waxbay soo direen. Ada jumlo waxaan haynaa lacag 70,000 aan haynaa. Waxaa inoo dhiman lacag 69,000 ah. 69,000 ayaan idinku baraarujinaynaa inaan bixinno oo deyntaas aan ku bixinno. Ilaaha dartiis aan ula baxdaan. Mar hore waad la bixi jirteen, haddana waad la bixi doontaan. Ee wixii aad la baxdeen hooska qarastaan la idinka dhigo. Wixii aad la harteen Allah idin barakeeyo. Cimrigiina Allah ha barakeeyo. Xoolihiina Allah ha barakeeyo. Awlaadiina Allah ha barakeeyo. Waalidiinta inuu hadeen Allah u naxariisto. Muslimiinta kuwa buka Allah caafi, kuwa caafimaad qaba Allah ha ziyaadiyo. Walaalayaal, Ilaaha dartiis ula baxa. Mar walba waad la bixi jirteen, hadalkii aan idinku badinin. Ee walaalahaad u bixin kartaa, waalidiintaad u bixin kartaa, adigaa horumarsan karo. Ilaaha dartiis ula baxa. Intaasaan idinku baraarujinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunarudi kwenye Waislamu. Haya ni katika yale tulikuwa tunaongea juzi kuhusiana na deni ambayo ilikuwa imebaki ya msikiti ambaye hatukuwa tumelipa, akawa mwenyewe ambaye si Muislamu alikuwa anadai pale tulikuwa anachukua vitu katika ile hardware. Na tunashukuru sana kwa sababu kwanza kuna ndugu yetu ambaye na amesema tumfanyie dua kwa katika watu wake ambaye wametangulia katika haki. Tunaomba Mwenyezi Mungu awafanyie rahisi katika kaburini mwao na awasamehe na wape janna, kwa sababu hiyo ndio tunaweza kuwaombea ili wakutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo ya mwisho. Na sisi sote Waislamu pia Mwenyezi Mungu atusamehe na tuingize katika janna, na wale waliotangulia, wazazi wetu, madada zetu, mashangazi zetu, basi tunaomba Mwenyezi Mungu awasamehe wote na tuingize katika janna. Na tunaomba Waislamu, hiyo imebaki balance hiyo imebaki ambaye ni takriban shilingi elfu 69, 69. Tunaomba Waislamu, naona tumeenda pahali kubwa, tumebakisha ile kidogo. Kwa hivyo tufanyeni bidii tuweze kumalizana na hiyo mambo ya msikiti, tujue au msikiti hauna deni, hatutaki msikiti huo unadaiwa. Tunataka tuwe tumemaliza kila kitu. Kwa hivyo tunaomba Waislamu tujaribu tuchangie. Wale ambaye hawajapata hiyo habari leo, kama utaipata basi angalia ile kitu uko nacho unaweza tupa tuweze kumaliza hiyo deni inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunawashukuru Waislamu wote waliohusika na wakatufanyia wepesi, kwa sababu ilikuwa ni hali ngumu na sisi hatungeweza peke yetu, na kwa sababu twadaiwa na tumesukumwa kabisa na ikafika mahali hatuna uwezo mwingine. So Waislamu so far tumepata 70,000 na tulikuwa tunahitaji 139. 139. So 139 ukitoa 70,000 inabaki 69,000. So Waislamu tuomba hata ikipatikana watu 69 basi wakatoa kila mtu atoe shilingi 1,000 moja, itakuwa imeisha. Au watu wakashikana, mmoja akatoa 5,000 mwingine ngapi, tumalize, because tumebakisha 69,000 ili ifike 139,000 tuende tumalizane nayo, tuwe katika hiyo msikiti tuliyoujenga pale Nyathona, mambo yake tumemalizana nayo na itakuwa ni kheri. Watu wakiswali unapata thawabu. So Waislamu tuwaomba kwa unyenyekevu sana. Muislamu ukiona hii habari fikishia ndugu yako, ni kwa sababu tumebanika sana na hatuna uwezo mwingine, na ni deni mahali watu wanaswali ni msikiti ya Mwenyezi Mungu, inatakana iwe hakuna deni pale. So na ilitokea kwa sababu tulikuwa tunafanya tukiitisha material bado tunalipa baadaye, lakini ikawa mambo yakawa hivyo hivyo, tukachelewa na ikafika mpaka deni ikafika 139. So tuwaomba Kwa wale Waislamu ambao wametupa, Allah walipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Kuna huyu ndugu yetu naye alitutumia dola 300 ambao ni 37,000 ya Kenya. Akasema pia tumfanyie dua, kuna familia yake watu kadhaa ambao wametangulia katika haki. Musa Rugendo ndio alituelezea. So tuwaombea Mwenyezi Mungu awape jana Firdaus, na Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yake, na Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awape jana Firdaus. Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, na sisi Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. So Waislamu tuwaomba kwa unyenyekevu, ukiona hii ujumbe tustiri na sisi tuweze kustiri pale ile msikiti ya Allah. Na wallahi ukistiri dini ya Allah, Allah atakustiri hapa na kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atakupa kivuli siku ya Kiyama ambao hakutakuwa kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. So Muislamu, fanya nusra, Allah amekupa, tuma chochote ambao utatuma, angalau tuweze kumalizana na hii. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hata siku hizi najua salamu eh? Hata siku hizi najua salamu. Ni mzuri hivyo kujua salamu za Kiislamu kwa sababu ni salamu za amani. Sasa ni siku ingine tena, tuko katika viwanja vyetu ambazo tunasema ni viwanja za kujifundisha maneno ya Mwenyezi Mungu, na ni viwanja ambazo tunaweza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake, na hapa watu husoma mambo mengi. Na leo kakangu ako hapa, si mgeni sana, lakini nataka jitambulishe ndio watu waweze kumjua. Kama mimi kwa majina yangu mimi naitwa Hassan Kariuki, na mimi ni Muislamu kama Adam, kama Nuhu, kama Ibrahimu, kama na watoto wake Ishmaili, Isaka, Daudi, Suleimani, Isa ambaye ni Yesu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui na wewe unaitwa nani baba?
Mimi naitwa David Voyole, Mkristo.
Asante sana. Karibu sana katika uwanja wa kufundishana. Leo na swali gani ambayo ungetaka kuwauliza Waislamu tuone kama tunaweza kuijibu?
Swali ningeuliza leo Waislamu, naona Waislamu wanaamini katika Roho Mtakatifu, si ndivyo? Sasa nikasikiza kwamba nataka uniambie tofauti ya Roho na Roho Mtakatifu, kwa maana juzi niliona hapa mwalimu alitoa katika haya katika Biblia Yohana 4:24 akasema Mungu ndiye Roho na Mungu huwezi muexplain. Na venye alikuwa anaeleza ni kana kwamba alikuwa amekubali ya kwamba Mungu ni Roho. Sasa nitaka uniambie tofauti ya Roho na Roho Mtakatifu ni nini?
Okay, asante sana. Nafikiri swali yenyewe ni mzuri sababu swali anauliza kuhusiana na mambo ya roho, na akasema ilikuwa imetolewa aya kwamba katika 4:25 kitabu cha Yohana ya kwamba 24:25 kitabu cha Yohana ya kwamba Mungu ni roho. Je, sisi Waislamu tunaamini hiyo mambo ya roho? Na hizi roho ni mtolee tofauti ya roho na Roho Mtakatifu, ama sivyo?
Ni sawa?
Asante sana. Kwanza sisi katika Uislamu tunaamini huo Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu katika Uislamu si Mungu kama vile nyinyi upande wenu mnasema ni Mungu, lakini Roho Mtakatifu kwetu yeye ni nani? Korani 16:102. Sura Nahli.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Sema Roho Takatifu, yaani Jibril.
Roho Takatifu yani Jibril. Jibril ni malaika, na huyo ndio kiongozi wa malaika wote kule kwa Mwenyezi Mungu. Anaitwa Jibril. Nyinyi mnamuita Gabrieli. Unaona? Lakini jina yake original ni Jibril. Kwa sababu Gabrieli ni jina ya kutungwa, ni jina ya wazungu wametunga. Hakuna malaika anaitwa Gabrieli. Majina mingi watu wameweka majina ambayo hazimo. Watu wamejaribu kutunga majina wakaweka vitu ambazo haziko kabisa. Anaitwa Jibril. Tunajua sisi ni malaika. Ndio anaitwa Roho Mtakatifu Jibril. Na huo ndio alitumwa kwa Mariamu. Na huyo ndio sana sana anatumwa kwa manabii karibu wote. Manabii wote wamekuja duniani, kuanzia kwa baba yetu Adam, kuja kwa Nuhu, kuja kwa Ibrahimu, kuja kwa watoto wa Ibrahimu, kuja watoto wa Yakobo, wale walikuwa manabii, na manabii wote ambao walitumwa, huyu ndio anatumagwa kuleta ujumbe kutoka kwa Mungu, huyo Jibril.
Ndio namuona. Ndio namuona hata pale katika Biblia pia anaitwa Gabriel, ndio anatumwa, anakuja kuleta ujumbe, Mungu amesema namna hii, Mungu amesema namna hii, yeye ndio anakuja. Lakini yeye si ati ni Mungu, hapana, yeye ni malaika tu. Ni malaika tu katika Uislamu. Tunafundishwa yeye ni malaika wa Mungu, tena malaika katika wale wakubwa, malaika watukufu. Unaona? Ila katika Biblia nafikiri mnasema kuna utatu. Kuna Mungu Baba, Mwana na Roho. Sasa inakuwa huu roho hatujui ni roho yupi, kwa sababu hatujui. Kwa sababu Mungu anasemaje katika kitabu chako? Sasa wacha niingie kitabu chako kidogo.
Mimi siamini utatu. Mimi siamini.
Na wewe uamini, najua uamini hivyo, lakini kusema nasema kwa sababu kuna wale wanasema, si kuna wale wanasema.
Ndivyo.
Wamo, si ati hakuna. Nisomee kitabu cha Ezekiel 18:4. Ezekiel 18:4. Ezekiel yuko huko mbele kabisa, mbele ya kina Jeremiah.
Ndio kwa manabii huko.
Kutoka kwa Jeremiah unaenda huko mbele ndio utapata kitabu cha Ezekiel.
Yeremia
Ezekiel
ndio
Ngapi? Ngapi mwalimu?
nani? Ngapi?
18:4.
Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya
Aha. Aha.
Baba
Baba ni mali yangu, ndivyo roho ya mwana mali yangu.
Aha. Aha. Aha.
Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Unaona? Mungu anasema roho zote ni mali ya nani?
ya Mungu.
Kwa hivyo Mungu hawezi kuwa roho. Mungu hawezi kuwa roho kwa sababu anasema roho zote ni zangu. Kwa hivyo roho Mungu ndio anaziumba. Kwa hivyo kusema Mungu ni roho, waandishi ndio unaambiwa, ndio unaona Yesu alikuwa anasema, anawaambia nyinyi katika Biblia, haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamwezi kupata uzima wa milele. Huwezi kusema Mungu ni roho. Mungu atakuwaje roho? Na anasema roho ni mali yangu. Mungu hatujai kuexplainiwa tukaambiwa anakaa hivi, anakaa hivi, ana roho, hana. Mungu wenyewe ndio anaumba kila kitu. Hizo roho ni zake, roho ya mnyama, roho ya mdundu, roho ya nyoka, roho ya shetani, yote hizo roho zimetoka kwa Mungu. Hiyo ni mali yake, ndio unasikia akisema ni mali yake, sababu yeye ndio anaumba roho. Kwa hivyo kuna roho ya wanadamu, kuna roho za wanyama, na roho yote iliyoko duniani huwa inakufa. Alafu itangojea siku ya kufufuliwa. Especially wanadamu na majini na mashetani wote mtakufa na mtafufuliwa siku ya mwisho. Umeelewa mpaka hapo?
Nimeelewa. Sasa ninaweza uliza swali lingine?
Uliza swali lingine, wewe uliza swali.
Sawa. Mbona Waislamu hawabatizwi?
Mbona Waislamu hawabatizwi? Swali ni mzuri. Kwa kweli Waislamu sisi hatubatizwi. Hatubatizwi kabisa. Sisi huaga mtu akitaka kuingia dini ni kutamka, tunatamka kitu kinaitwa shahada. Shahada ndio tunatumiaga. Kama wewe unataka kuwa Muislamu, unatamka kitu kinaitwa shahada. Yaani unasema Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Na unaamini manabii wote wa Mungu. Na unaamini malaika wote wa Mungu. Na unaamini vitabu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu aliteremsha hapa duniani. Torati, Zaburi, Injili na Korani. Vitabu nne unaziamini. Sisi ndio Waislamu tunakuwaga hivyo. Lakini ati kubatizwa sijui ati uende ati utumbukizwe kwa maji alafu uinuliwe juu. Najua pia mimi naonaga ni kuna kisa ilitokeaga Zambia, nisikiaga jamaa mwingine akituambia jamaa alienda kubatiza watu kwa mto kule, mtu unaita kwa mto Zambezi ule wa Zambia kule, umepita Zambia, umepita na Zimbabwe. Alipiga raundi ya kwanza hivi, akapiga ya kwanza hivi, akainuka. Akasema kwa jina la Baba na Mwana, akaingiza. Ya pili, kwenda kwa ya tatu, mamba huyo na mtu. Sasa jamaa akawa anastakiwa mada, ameua mtu. Kwa hivyo sisi hatubatizwi. Hatubatizwi kabisa.
Ni sawa.
Lakini nyinyi mnabatizwa na mimi wacha nirudishe boli upande yako.
Wakristo wanabatizwa.
Wewe umebatizwa wewe mwenyewe personally. Wacha kusemea wengine, wewe mwenyewe umebatizwa.
Mimi bado sijabatizwa.
Na kwa nini na wewe ni Mkristo na unafaa ukibatizwa kama wanabatizwa?
Lazima ufahamu unabatiziwa nini. Sasa niko kwa hiyo harakati ya kufahamu imani kwanza, nikishaelewa ndabatizwa.
Kwa sababu ubatizo ulikuja na Yohana, si ndio? Kwa mujibu wa Biblia, si ndio?
Ubatizo.
Si ulikuja na Yohana 1:3 Marko. Kama sijakosea.
Hey.
Marko 1:3.
Sauti ya mtu aliye nyikani,
Aha.
itengenezeni njia ya Bwana,
Aha.
nyanyosheni mapito yake.
Aha.
Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Aha. Aha. Kumbe Yohana alikuja na ubatizo wa toba ya kuondoa nini?
Wato dhambi.
Dhambi. Sasa Yesu alibatizwa.
Yesu alibatizwa.
Alibatizwa alikuwa na dhambi gani? Na Yohana alikuja na ubatizo wa kuondoa watu dhambi.
Yesu hakuwa na dhambi.
Na hapo naambiwa kumbe ubatizo ni ondoleo la nini?
Ni la dhambi.
Eh? Na Yesu mwenyewe alikuwa hapa duniani.
Alikuwa.
Ameshaibatiza mtu wakati yake.
Yesu. Amebatiza lakini hiyo amebatiza.
Amebatiza wapi? 4:2 Yohana. Ngoja kidogo, usimwekee maneno. Yesu usimwekee maneno. Hapana, usimwekee maneno Yesu. Yeye mwenyewe anajua kuongea sana. 4:2 Yohana.
4:2 Yohana.
Inasemaje?
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake.
Yesu hakufanyaje?
Hakubatiza.
Mwalimu hakufanyaje?
Hakubatiza.
Eh?
Yesu hakubatiza.
Kwa sababu alikuwa anajua si kitu ya kweli. Ndio hakubatiza mtu.
Na wanafunzi ndo walibatiza.
Hakubatiza mtu. Eh?
Ni wanafunzi ndo walibatiza.
Hata ile kusema Yesu alibatizwa pia hapo kuna maswali hapo tunaulizana. 3:17 Mathayo. Tuulizane tu hapo, najua tunafundishana. Tunajaribu. Si hata wewe unasema uelewi mambo ya ubatizo sana, ndio nataka kujua. Eh? Sasa hiyo kujua ndio kuelewana.
Si ubatizo, imani, imani, mambo ya imani.
Mathayo ngapi mwalimu?
3:17. Yesu mwenyewe umeona hakubatiza mtu, hajawahi hata kaingiza mtu kwa maji hata siku moja.
Biblia haiwezi danganya.
Eh?
Haiwezi danganya.
Haiwezi danganya. Haya, 3:17 Mathayo.
3:17. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema,
Sauti.
sauti ilisikiwa Rama.
Nasoma gani? Tutakuja huko baadaye. Tutakuja huko baadaye. Tutarudi hapo baadaye. Kwa hivyo sisi Waislamu hatubatizi. Eh? Sisi hatubatizi. Kwa Waislamu ni utamke shahada, ukubali Mungu ni mmoja, hiyo ndio inakuwa imani yetu sisi Waislamu. Kubatiza hatubatizi, nyinyi ndio mnabatiza watu. Sawa? Na wewe bado unaniambia hata hujabatizwa. Si ndio?
Ndivyo.
Haya sasa.
Haya.
Swali lingine gani?
Sasa nilikuwa nauliza, mmesema kwamba Waislamu hawabatizi, wanatoa shahada, ambapo shahada umesema ni kukubali kuna Mola moja na mtume wake Muhammad.
Kukubali. Wale wako wakati yake, kila mtu na wakati yake. Ndio nataka nikueleze, ndio nikuweke sawa. Kila nabii wakati yake ilikuwa inatumika hivyo. Eh? Na wanakubali Mungu ni mmoja na ule nabii wa wakati huo. Sasa hii ndio nabii wa mwisho yuko, ndio Muhammad huyo.
Sawa. Ndivyo mtume ama nabii wa mwisho katika kulingana na Qur'an wa sasa ni Mtume Muhammad. Katika Qur'ani, katika hizo vitabu nne, kuna mtu yoyote ambaye alitoa shahada?
Shahada. Shahada nimekuambia ni nini? Ndio nimekufundisha saa hii tu.
Unajua shahada umeniambia kwamba kuna Mungu moja moja na kuna mtume wa mwisho.
Shahada ni ukubali Mungu ni mmoja na ukubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndivyo.
Ehe.
Sasa wewe
Haya, wakati ya Yesu watu walikuwa wanasemaje?
sisi tunabatizwa. Mimi nimekwambia sisi tunabatizwa, lakini stori za ubatizo
Unakuwa ngoja kidogo. Unakuwa safi kwa kubatizwa ama unakuwa safi kwa nini?
mimi nimekwambia sijabatizwa, ndio nafuatilia imani.
Sasa kama hujabatizwa, mbona unataka kujua mambo ya kubatizwa na hujabatizwa?
Si ndio?
Na hutaki hata kubatizwa.
Si hapa tunaongelea mambo ya imani.
Sasa wewe unauliza mambo ya kubatizwa na wewe mwenyewe umekataa kubatizwa.
Sijakata.
Eh? Tangu wakati hiyo na wewe umekuwa katika unaendaka church, mbona hujaibatizwa hata siku moja?
Mimi nimekuambia lazima ujue unabatiziwa nini.
Hata hujauliza
Mimi niko
Na umeshauliza mchungaji kwa nini unabatiziwa nini?
aliniambia lazima ujue unabatiziwa nini, lazima ujue imani.
Eh.
Huwezi batizwa kama hujajua imani.
Na au kuambia, si ungemwambia kuelezeni kwa nini?
Sasa mimi nilikuwa nakuuliza swali, usinichanganye kwanza.
Unajua sisi hatubatizwi. Na nimeshakwambia kabisa, Waislamu hawabatizwi kabisa.
Kidogo tu. Tumeona ya kwamba stori za ubatizo zinapatikana kwa Biblia. Hebu tutolee stori za shahada katika Qur'an.
Shahada ni ukubali Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wake.
Hauna haya.
Eh?
Haya, anauliza
Hakuna haya. Inaitwa haya.
Hiyo.
Haya, we msomaji 37 soma 4. Tuanze na Mungu kwanza alafu tukuje kwa Muhammad. Hiyo ni kitu simple tu. Hiyo ni kitu kidogo tu. That's a very simple. 37:4 Qur'an.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Kwa yakini Mungu wetu ni mmoja tu.
Unasikia? Qur'an inasema Mungu ni ngapi?
Ni mmoja tu.
48:29.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Soma 48:29.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unaona imekamilika shahada. Ukubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa nani?
Oh, Mwenyezi Mungu.
Tumemaliza?
Sawa.
Uko sawa?
Hapo iko sawa kabisa.
Haya, leta swali lingine.
Sasa tunaona huyu Mtume Muhammad alitumwa kwa watu wote. Si ndio?
Alituma kwa watu wote.
Na mnasema watu wenye wako dunia mzima mtume wao ni Muhammad, si ndio?
Ndio.
Mimi ningependa mnisomee Qur'an ya fulani hapo.
Soma tu, soma ile hayo unataka isomwe.
72, enda sura Al-Jinn.
Suratul Jinn. Ndio unaingia kwenye trap sasa.
Soma. Sura Jinn.
Ngapi? Kuanzia ngapi?
Anzia 12
Ngapi?
12.
12 soma.
hadi 13 hapo.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Nasi tulijua ya kuwa hatuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu katika nchi wala hatuwezi kumponyoka kwa kukimbia katika mbingu. Nasi tulipousikia uongofu tuliuamini. Basi anayemwamini Mola wake hataongopa kupunjwa wala kutwikwa kubebeshwa dhambi za mtu wengine.
Enda 14. 14.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu waliokengeuka. Waliosilimu hao ndio waliotafuta uongofu.
Hao wenye walisilimu hapo ni akina nani?
Ni majini.
Sasa huyu Muhammad kuna mahali yeye ni mtume wa majini.
Mtume ni wa watu wote duniani. Hii dunia sasa yeye ni mtume wa watu wote. Hata wakati wa manabii wengine, hata ukisoma soma 4:19 kitabu cha 10:19 kitabu cha Luka.
10:19 Luka.
Ona shangaa na majini kusilimu wakati ya Muhammad.
Mimi nataka sijashangaa na hiyo.
Ngoja kidogo, tunaenda pole pole. Unashangaa na hiyo, utashangaa na ingine zaidi. Hapo nitolee imprimato hapo, nitolee ile imprimato.
Unijibu swali yangu, si unilenga.
Ngoja kidogo, ninakujibu tu swali lako na kujibu tu pole pole tu.
Nijibu swali.
Akamwona, nilimwona shetani 18. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Aha. Aha. Shetani alikuwa anatoka wapi?
Mbinguni,
Na mbinguni kunakaa watu wa aina gani?
mbingu viumbe vya Mungu vyote.
Kina nani?
Zile vitu Mungu aliumba hizo.
Gani? Kwani haina jina? Gani?
Wewe labda uniambie.
Yaani wewe hujui nini watu gani wanakaa juu, ni viumbe gani zinakaa mbinguni?
Wewe niambie.
Malaika wanakaa wapi?
Mimi sijui.
Wewe leo una swali. Wewe leo mimi naona swali una, wewe pumzika. Wacha ni wewe pumzika. Mwingine ako na swali ya kuja. Na leo ni mapema, nataka mambo ya mapema. Sitaki mtu akuje saa ile nini watu wame Kwa majina mimi naitwa Hassan. Hassan Kariuki, naona naitwaje?
Naitwa Wambua.
Wambua. Na hata yu.
Nesa view.
Wewe wabo? Haya, leta swali.
Swali langu, swali kwa Waislamu.
Kwa Waislamu.
Ule ndugu alikuwa hapa ameuliza Qurani 10.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yangu, okay, sawa.
Tunataka hatutaki ya mtu mwingine, na hiyo kudandia swali ya mtu ndio inakaaga, tunakaa hapa tunarudia.
Sawa, yangu nauliza.
Wewe kuja na kile umekuja naye.
Okay, sawa.
Umesema hawa Waislamu leo, wacha niwaulize swali.
Mimi nauliza.
Naam.
Waislamu wote ni ndugu? Waislamu wote ni ndugu, si ndio?
Ni kweli. Mimi unarudi tu pale kwa majini, mimi nakujua.
Waislamu wote ni ndugu. 72 yake ya pili ama ya kwanza.
Haya, pili, sawa sawa. Soma.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Alafu nitolee imprimato hapo naitaka. Alafu nitolee Na wewe nifungulie hapo kitabu.
Mstari
Ali nifungulie kitabu cha Tobiti hapo.
wa kwanza
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Nifungulie Tobiti 3:7.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
Aha. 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 Aha.
hapo.
Mhm.
Hii imesema tumesikia Qur'ani ya ajabu nasi tumeiamini.
Mhm. Yes. Mtume alikuwa anapita katika soko fulani, ni majini, wakasema wamesikia Korani ikisomwa.
Yao ni majini wamesema wamesikia.
Majini wakasema tumesikia Korani ya ajabu. Endelea na hiyo aya, teremka chini.
Ngoja kwanza hizi haya
Acha nimalize.
Haya, ngoja kwanza hapo nitasoma huko chini.
imesema wamesema
Wameiamini.
wameamini.
Mhm.
Sasa nauliza swali.
Mhm.
Hii wakati majini wameamini Qur'ani ni mazuri?
Mhm. Hawa ni wazuri.
Ni majini mazuri.
Tena wazuri kabisa.
Kwa hivyo ikipigwa ile adhana inapigangwa wanaenda msikitini ama wanaenda wapi?
Wana msikiti wao na ulimwengu wao huko. Lakini hatujui wanakaa aje.
Wapi? Sasa wameamini Qur'ani, wameamini Qur'ani.
Hatujui ngoja kidogo. Nisikize kwanza. Ndio nikizize. Nilikwambia ukija hapo uwe taratibu. Majini wana ulimwengu wao. Umeshamuona majini wewe?
Sijamuona lakini nimesikia.
Mimi nimeshamuona.
Sijui kwa
Kwa hivyo wana ulimwengu wao. Wakisema wanaamini vile wanaabudu kule kwao, sisi hatujui. Ni kweli si kweli? Ama wewe unajua?
Mimi sijui. Mimi sijui.
Sasa kwa hivyo using'ang'anie sana mambo ya majini, hujui mambo yao. Hata sisi hatujui mambo yao. Kama wamesema wameamini, wamesikia Korani. Hebu ngoja kidogo, teremka hapo chini.
Ya ajabu. Piga ine, piga ine, piga ine.
Teremka chini. Ngoja kidogo nimalize. Ngoja kidogo nimalize wewe. Usikatakate. Soma. Teremka.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Teremka na hiyo aya.
Inaongoza katika uongofu,
Tena wanasema hiyo kitabu tumesikia inaongoza katika uongofu, eh?
kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Tumeiamini, endelea. Ndio.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Unaona sasa wamesema hawatashirikisha Mwenyezi Mungu tena. Wamesikia sema hiyo Korani ni ya ajabu. Tumesikia mawaidha ya maajabu.
Okay, mstari wa 4.
Na mstari wa 4 twende. Siuende kwa shida yako tu direct useme shida yangu ni hapa.
Nataka isome ndio nataka nijue majini kama wako msikitini ama wako wapi. Haya, soma 4.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Naam.
Na hakika kulikuwa na wanaume miongoni mwa wanadamu wakijikinga kwa wanaume miongoni mwa wajini.
Aha. Mhm. Aha.
Kwa hivyo wakazidishiwa takhlifu. Kama hivi wenye pepo wakataka hao mapepo kuchezeshwa ngoma na kuchinjiwa wanyama.
Haya, 14. 14. Sasa hata ndio hiyo.
Kama 14. Si ungeenda tu 14 direct.
14.
Wewe unashinda ukizunguka ya nini? Unaenda direct tunamaliza maneno haraka haraka.
Haya, 14 soma.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka waliosilimu, hao ndio waliotafuta uongofu.
Sawa. Hii majini wamesikia Qurani ya ajabu na wakaiamini. Sasa tunaambiwa wako miongoni mwetu waliosilimu. Ndio nimekuuliza wanaenda msikitini au wanaenda wapi wakati wameiamini Qurani na wakakuwa Waislamu, wanaenda wapi?
Nauliza nini maana ya kusilimu? Nini maana ya kusilimu?
Sisi sijui maana kusilimu wewe usimesilimu wewe.
Nini maana ya kusilimu?
Ukisaa silimu kama saa hii ukinisilimu
Ngoja kidogo taratibu, nataka tuende taratibu.
saa hii ukinisilimisha
Nini unajua nini maana ya kusilimu?
ndio nakwambia hivi Kariuki. Saa hii ukinisilimisha saa hii mimi naenda msikitini. Huwezi kunisilimisha saa hii niende kanisani. Unaona hiyo kuna tofauti mbili. Mtu akiokoka anaenda kanisani, akisilimu anaenda msikitini.
Asante sana. Mimi
Kwa hivyo hao wamesilimu.
sina shida, mimi sina shida.
Kwa hivyo tuambiwe
Hawa ni ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wale una nini maana ya kusilimu kwanza? Unajua maana yake? Kama hujui useme hujui, na kama unajua useme unajua.
mimi nielezee, sijui kusilimu ni nini.
Kusilimu ni kukubali. Kukubali Mwenyezi Mungu, unaachana na shirki na unaacha mambo yote, unamkubali Mwenyezi Mungu ni mmoja, na unakubali Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unaamini manabii wote na vitabu vyote aliteremsha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kusilimu. Kwa hivyo wale majini walikubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni ngapi?
Kwa hivyo wamesilimu. Akaamini Mungu, Mwenyezi Mungu ni
Na wakaamini Mtume Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Na wakaamini manabii wote waliofanya nini?
Wote wamefanya sawa, kwa hivyo wanaenda msikitini.
Wataenda msikitini kivyao kule kwao kwa majini, lakini hatujui misikiti yao wanajenga vipi.
Wakivya wapi? Wapi?
Ama wewe unajua vile wanajenga? Kama unajua tuambie vile wanajenga.
Sijui.
Hata ibada yao kule wanafanyia kwao. Wewe unajua, umeshajua wanafanyaga mambo gani kule kwao? Kama umeshaiona na macho.
Mimi sijaona na macho.
Nauliza hivi, kila Jumapili si mimi naonaga pepo toka, pepo toka in the name of Jesus. Hawa mapepo wanakuwaga wanawakana namna gani? Unajua sura yao?
Mimi sijui.
Eh? Wanatolewa kila siku, wanatokaga wapi?
Kila siku
Wanatolewa kila Sunday wanatolewa.
wanatolewa.
Wanatolewa wanakienda wapi?
Hao ni wale manabii wa uongo ndio wanafanya hiyo harakati.
Ah, wewe si manabii wewe. Wewe usijaribu kudanganya watu. Hakuna mambo ya manabii wa uongo hapo. Wale ni mapepo na ni hawa majini. Eh? Hawa ndio majini.
Ndio majini
Ngoja kidogo, ngoja kidogo nikuulize swali. Swali ndogo tu kidogo. Kabla Muhammad hajakuja duniani, majini yalikuwako ama alikuwa hayuko?
walikuwako.
Walikuwako? Kumbe walikuwako. Unajua walikuwako?
Walikuwako.
3:7 Tobiti. Leta kitabu ya Tobiti hapa.
Mambo ni ya Tobithi 3:7 inasema,
3:7. Hebu acha mwalimu asome kidogo.
Unajua mchungaji anaona
Wacha usikie.
Waislamu.
Hii kabla hata Muhammad hajakuja, hawa majini wako, lakini nyinyi mnaambia ni mapepo. Katika Biblia wametoa jina jini, Biblia nyingi wametoa jina jini, wakaandika evil spirit. Hakuna, ni majini. 3:7. Sikia jini mwingine hapa hatari.
Tobithi 3:7 inasema, ikawa siku lile huko Ekbatana, mji wa Midia, Sara binti Regueli naye
3:7. Aha. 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 Aha.
alishtumiwa na wajakazi wa baba yake, maana alikuwa ameolewa na wanaume 7.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Bali Asmodeo yule jini
Aha. Aha. Kumbe kuna katika Biblia tunapata kuna majina ya majini.
anaitwa
Jini.
Anaitwa nani?
Anaitwa jini.
Asmodeo, anaitwa
Anaitwa nani?
Asibodeo.
Asmodeo. Ehe. Endelea.
Asmodeo yule jini aliuawa
Akafanyaje? Alikuwa ameua wale wanaume saba. Ule mwanamke alikuwa ameolewa wanaume saba, lakini ule jini Asmodeo alikuwa amewaua wote.
wote
Wote.
Kumbe hapa kuna majini wauaji.
kabla hawajalala naye.
Unaona? Jini alikuwa anataka ule mwanamke. Kabla wale wanaume hawajalala na ule mwanamke, akawa ameua wanaume wote ndio amchukue ule mwanamke. Alikuwa anaitwa Asmodeo. Sasa wewe unashangaa. Unashangaa hata majini atakusilimu, kumbe kuna kuwa na wengine hapa.
Sikushangaa. Swali yangu nilikuwa nauliza hivi, wanaenda wapi?
Hatujui kule wanaenda kwa sababu hatujui ulimwengu wao. Ama unajua ulimwengu wa majini wanakaa aje?
Wewe tafuta hao, ukiwaona uliza wanaishi wapi.
Eh?
Sasa mambo ya majini. Sasa sina ile, kuna kitabu kingine cha ni chenu tu lakini sitaki kuongea sana. Sasa
Ah, wewe ongea tu, si watu wako hapa. Hapa ni mahali ya kufundishana. Useme ati kuna kitabu. Kama una kitabu, usiongee kitu ambayo una kitabu. Na kile kitu una ushahidi, ongea ile kitu una ushahidi hapa. Eh.
Ndio nikwambia huko hatutaenda. Hapo ndio tumejibu. Haya, swali la pili. Nikuulize swali la pili.
Uliza swali.
Swali Mathayo John 9.
Kwani si niko hapo niulize swali? Oh, Korani, funga Korani. Ameondoka kwa Korani sasa. Funga Korani, weka kando.
Hapo ndio nataka unijibu.
Sasa nitakujibu na wewe ni pastor.
9:34.
Si sasa wewe ndio unafaa hata unifundishe. Wewe ndio mchungaji unafaa unifundishe.
9:34.
Sasa unataka nikufundishe mimi?
Yohana.
Eti mimi nashangaa. Eh? Mchungaji wewe ndio unafaa unifundishe Biblia kwa sababu mimi nasoma Korani. Alafu tena wewe unaniambia nikufundishe. Nitakufundishaje? Ah, soma. Unataka nini? Kitabu gani unataka?
Nimesema Yohana ananiambia nijisomee mimi mwenyewe.
Aya, ni gani hiyo? Yohana ngapi?
Yohana 9, hebu Yohana. Nikuonyeshe kidogo. Tuangalie. Swali langu nataka kujua, je, Yesu akafa? Kwa maana siku nyingine nimesikia umetufundisha hakukufa. Ndio nataka niambie kafa no kafa.
Kwa majina anaitwa Hassan. Na wewe unaitwaje kaka?
Naitwa Mwarupia.
Mwarupia. Asante sana. Karibu katika uwanja huu wa kufundishana.
Nashukuru.
Ehe, unataka kuuliza Waislamu swali gani?
Na swali nataka kuuliza Waislamu ni kwamba kwa Waislamu wanafuata suna za Muhammad ambaye alikuwa nabii wao. Suna zao kama kufuga ndevu, Waislamu wanafuga ndevu.
Wanafuata suna.
Lakini swali langu ni kwamba je, mbona msifate ile kwamba Muhammad alipata kuoa msichana wa miaka 6, mbona msifate kama Waislamu kwa sasa hivi?
Kwa andiko gani? Ama Korani gani?
Kwa Korani imeandikwa.
Naomba utoe hiyo Korani. Mpatie Korani hiyo.
Siwezi kumbuka ni aya gani.
Naomba utoe tu.
Lakini najua hata kama unajua ipo.
Usiseme kitu hakuna. Hapa hatusemagi kitu ambaye hakuna. Hapa tunataka ushahidi mezani. Ushahidi mezani. Stori za papa huku hapa kawa, hiyo tunatupaga huko mbali.
Sawa, hiyo nakuja, hiyo next time nakuja na hiyo nani.
Haya, kuja sasa na evidence. Siku nyingine ukija, kuja na evidence.
Nakuja sawa. Najua nimesahau lakini najua.
Kwa sababu hatutaki tuambie watu kitu ambaye hakuna. Vitabu ziko, tunajua. Haya.
Ni sawa.
Haya.
Haya, swali langu lingine. Juzi ilikuwepo ni kama tarehe 17 kama sijakosea hivi. Kulikuwepo na ile ya ile nani ile sherehe mlifanya.
Inaitagwa Dhulhijja.
Hapana, si hiyo.
Idul Adha.
Ile ya halhadha hiyo. Hiyo nini? Kwa Qur'an mnasema kwamba oh, mnakumbuka nabii wenyu ambaye alikuwa ni Ismail, mnamkumbuka oh, ati Ibrahim alikuwa anataka kumfanya nini? Kumchinja. Ndio maana mnasema ni siku ya kuchinja. Lakini kwa mujibu wa Biblia ni kwamba alikuwa Isaac ndio alikuwa anafanya nini? Ndio alikuwa anataka kuchinjwa na Ibrahimu. Je, mbona Waislamu mnakwenda opposite kwamba ilikuwa ni Ismail?
Si hatuendi opposite.
Wewe unaweza kunitolea fasi kwa Qur'an yenye inaelezea kuhusu nani?
Si tuna ngoja. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wewe unasema ni Isaac alikuwa anachinjwa eh?
Kwa mujibu wa Biblia.
Haya, tuanze na Isaki kwanza au tukuja kwa Ishmaeli. Hebu nieleze mambo ya Isaki alichinjwa aje?
Isaka alikuwa mwana wa Ibrahimu. Yaani Abraham kwa Biblia vile
Nisome wapi? Nataka nisome Mwanzo ngapi?
kitabu cha Mwanzo tu hapo Mwanzo. Hiyo hapo kwa fasi na ndio sina nani. Lakini najua mnajua ipo, lakini ndio next time nakuja na hizo nani zote tutasoma hapa live kabisa.
Si ati tunajua hivyo. Ona, ngoja kidogo. Sasa shida yako wewe unakuja hujajitayarisha. Unakuja tu unasema hivi, unasema hivi. Unakuja na evidence. Evidence kitu muhimu.
Next time naweka mambo wazi kabisa.
Hebu wacha nikusaidie basi, na lakini utanilipa. Na ukopesha haya, lakini utanilipa.
Amna.
Sababu nimeona umesahau. Mwanzo 22 anzia 1. Wacha nikusaidie tu.
Mwanzo 22 ngapi mwalimu? 22.
Anzia 1. Tuanzie hapo tuifanyie ukarabati.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, ewe Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka.
Tulia hapo. Mchukue mwanae wa Ibrahimu.
Wa pekee.
Alikuwa na mwana wa pekee. Makosa ya kwanza hiyo. Alikuwa na mwana mmoja tu wa pekee, hana mwana mwingine.
Alizaa Ismaili baadaye.
Nani alizaliwa kwanza?
Isaac.
Isaac ndio alizaliwa kwanza. Jameni,
Hapo nachanganya kidogo kama sijakosea sawa.
waandishi ndio wameandika mwanae wa pekee. Na hii ni kumtoa Ishmaeli kumweka kando.
Wametaja sasa.
Hii ni waandishi waliandika, waandishi wa Biblia wametoa Ishmaeli wameweka kando.
Sasa unataka kusema
Alafu nikuulize, ngoja nikuulize. Wakati Ibrahimu anaenda kumtoa mwana wa pekee aenda kachinjwe vile imeandikwa hapa. Isa alikuwa na miaka ngapi?
miaka sijui, sikumbuki.
Sasa unaona shida.
Lakini lengo kuu hapo sio kuangalia miaka, kuangalia ajenda nini yenyewe inaulizaje.
Si ajenda, kwa sababu kwanza, kitu ya kwanza, ngoja kidogo.
Sio mambo ya huwezi ona miaka haiwezi kusaidia.
Kitu ya kwanza kuna makosa kusema Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja na Ibrahimu hakuwa na mtoto mmoja. Ibrahimu alikuwa na watoto wengi. Akianzia Ismaili ndio first born, Isaka ndio second born, na kuna wengine alizaa na yule mwanamke mwingine Ketura watano, Zimurani, sijui nani nani nani.
Sawa mwalimu, ndio, si ndio? Tumesoma wamesema ni nani? Isaka, alikuwepo Isaka kwenye Biblia.
Huyu hapo si kweli.
Sasa hapo kwamba Biblia inadanganya.
Hapo si kweli, nasema si kweli.
Biblia inadanganya.
Nadanganya kwa sababu inasema Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja.
Aya, nisomee kwa Qur'an penye inaweka sawa kwamba ilikuwa hivi na ilikuwa hivi. Nitolee kwa Qur'an. Penye
Ngoja kidogo. Kama hiyo kitendo ilifanyika, ngoja kidogo, tunaenda taratibu tu. Okay, ni Isaka. Ngoja nikubaliane nawe niseme ni Isaka. Hiyo kitendo ilifanyikia wapi? Wapi saa hii, hata saa hii duniani iko wapi saa hii? Tuambie hiyo kitendo ilifanyika hapa, kwa sababu mambo ya zamani bado mpaka saa hii iko.
kitendo ilifanyika, nafikiri ilikuwa ni kwa mlima fulani hivi.
Gani na ni wapi? Ilikuwa ni wapi na ni wapi?
Sikumbuki, lakini vile imesemekana ilikuwa ni kwenye kwa mlima.
Kwa sababu sisi Waislamu kituuliza ilifanyika pale mlima Arafat.
Na pahali Ibrahimu alikuwa anasimama ni hapo. Na msikiti huo wa Maka Ibrahimu ndio alijenga na Ismaili. Tuko na evidence ya kutosha.
Sasa hiyo itakuwa ni historia, lakini hapa ni fupi.
Si historia, imeandikwa kwa vitabu vyetu.
Hapa ni historia unaelezea. Lakini kwenye
Sisi hatuna historia, iko imeandikwa kwa vitabu vyetu.
ndio nakwambiaje mwalimu, tunaenda mbali sana lakini mambo yetu iko hapa hapa bado tupo pale pale.
We huna hata ushahidi yeyote.
Nakuuliza kwamba je, sasa kama ni Ismaili unisomee pale venye sema Ismaili akafanya nini?
37 100. Bwana wewe unatakana na kila siku tunasema ndio hivyo tunasema kwa sababu ndio alikuwa first born.
Sababu kwenye Qur'ani imegeuzwa inasema ni Ismaili.
Kwa sababu Isaka akizaliwa, Ishmaeli alikuwa na miaka 13.
Alafu
Sasa mtoto wa mwaka moja ataenda kuchinjwa, aambiwa mbebe kuni. Unajua ukiteremka hapo 22 mwanzo, ukiteremka chini nasema Ibrahimu akamtwika mwanae kuni. Mtoto wa miaka mmoja na ule ako na 13 years, nani anaweza beba kuni?
13, lakini swali langu bado swali linakuja hapa.
Si lakini
Umesema kwamba hao walikosea kwenye nani? Walikosea kwa Biblia ukasema ni Isaac. Ndio maana nilikuwa nauliza hivi, umesema kwamba Biblia sijui wenye walikuwa wanafanya nini walikosea ukasema ni Isaac, ndio?
5:20 Mathayo. Nimuulize Yesu Bwana. Unaambiwa na usiki 5:20 Mathayo kwanza. Mimi nataka uniambie alichinjiwa wapi, ilikuwa ni wapi, na leo mnajikumbushaga nini kuhusu hiyo kuchinjwa kwake?
Nyinyi unajua sasa sisi hatuwezi kujikumbuka kitu maana kwamba ilikuwepo ni Isaac huyo. Sio Ismaili vile mnasema nyinyi.
Ngoja kidogo, 5:20 Mathayo.
Nyinyi mnageuza mkasema ni Ismaili. Biblia
Ngoja kidogo, wapi?
5:20.
vitu hiyo vibaya.
5:20.
Tulia kakangu. Maana nawaambia ya kwamba
Yesu anakuambia wewe kwanza anakuonya mapema.
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Unasikia haki yako imshinde nani?
Waandishi na Mafarisayo.
Waandishi wale wametaja pale kwenye nani?
Waandishi wa vitabu na watu gani wengine?
Wafarisayo wa milele.
Ndio upate uzima wa wapi? Kwa sababu waandishi kuna vitu ambayo wameweka, hata ukijaribu kutafuta evidence yake upati. Hiyo ni kitu iko wazi. Lakini nyinyi mnakubali ni Isaka, sisi tunakubali ni Ishmaeli kwa sababu imeandikwa kitabu yetu na ilikuwa inafanyika pale Maka, na ndio unaona kila mwaka Waislamu wote duniani wanaenda pale Maka. Pale ile kitendo kilifanyikia.
Mbona niulize kwamba naamini kwa Biblia sababu Biblia imekuja mbele ya Qur'an. Qur'an imekuja nyuma kabisa, lakini hii Biblia imekuja mbele ya Qur'an.
Biblia ilikuja mbele ya Korani. Ngoja kidogo. Biblia ya kwanza iliandikwa mwaka gani?
Translation imekuja ikafanywa siwezi jua ni zamani huo, siwezi kujua.
Nauliza hivi. Huwezi jua kwa nini?
Lakini najua translation imekuja ikafanywa 1952 kama sijakosea.
Nauliza hivi.
Zile nani?
Nauliza hivi. Biblia ya kwanza imeandikwa mwaka gani?
Zamani zamani sana.
Mwaka gani?
Mwaka siwezi jua. Lakini nafikiri ni after the date of Jesus Christ, sijui.
Hujui chochote. Na unaongelea kitu ambaye hujui.
Sijui mwaka gani wameandika. Hiyo sio nini yetu kuu. Maneno yetu kuu bado.
Ni kuu kwa sababu ngoja kidogo, kwa sababu huwezi kuja hapa udanganya watu useme ya kwamba Biblia ilikuja mbele ya Korani.
Mwalimu unajua unanipitisha.
Nikuuliza ilikuja mwaka gani? Hujui. Mimi ukiniuliza mambo ya Korani, Korani imekuja kuanzia mwaka 1932 mpaka 1632 AD. Korani imeanza kunakiliwa na kuandikwa. AD 632 kuanzia huko.
Mbona niseme
Sasa wewe ungeniambia hivi, Biblia ilikuja mwaka fulani ama iliandikwa mwaka fulani ama ilitafsiriwa kutoka kwa lugha fulani mpaka lugha fulani mwaka fulani. Kama hujui uniambie nikusaidie.
hiyo ni historia hiyo,
Wewe historia hujui historia?
unaweka historia hiyo, lakini tukae hapa.
Unasoma kitu unataka kujua historia.
Sijui mbona wanapigia historia yote, tukae hapa hapa kwenye mada.
Kutoka ukuja hapa hujatoa aya hata moja. Unaongea tu maneno ya porojo tu.
Hapo
Hajatoa aya hata hii ya kudhibitisha kitu, analeta tu porojo hivi, porojo hivi, porojo hivi. Toa aya uambie watu, ndio watu unaona hii watu wamekuja hapa, wametoka kazini, wamekuja hapa, wanataka watoke na faida, wakienda nyumbani wale wako na Korani anaangalia, ule mwalimu alisema Korani aya fulani, huyo mwalimu alisema Biblia aya fulani. Unajifanyia research ukiwa kwa nyumba yako. Research. Uone kama mwalimu alidanganya ama aliongea ukweli. Unaona sasa? Lakini kutoka taka ukuje hapa ni hadithi ya paukwa pakawa ndio tunaongea.
tumesoma hapa tumeona ni Isaka ndio alifanya nini? Ndio alinani.
Lakini huna ushahidi.
Tumeona hapa mwanzo ndio sababu sijui because sijanakili kwenye Biblia, lakini tumesoma ilikuwa.
Haya ni Isaka, haya. Haya ni Isaka, hiyo tumemaliza. Haya, leta swali lingine.
Swali lingine ni hata
Na ulete swali ambaye liko itatusaidia sisi.
sawa, kwa nini Waislamu waamini kwenye Biblia?
Ngoja, alafu kabla sijamaliza.
Nasema
Kuhusu watoto wa Nabii Ibrahimu. Ibrahimu unajua alikuwa na watoto wangapi? Wale wanajulikana zaidi. Nataka tumalize hapo kwanza kwa watoto wa Ibrahimu, alafu tuende pahali lingine.
labda kama watatu.
Wale wanajulikana hasa, wachana na hao watatu. Wale wa bibi ule mwingine wachana naye.
Isaac na Ismail.
Isaac na Ismail walikuwa watoto wake. Hawa watoto wa Ibrahimu, na mimi nataka nikuulize swali moja. Walikuwa wa dini gani?
Dini unajua imekuja juzi na mambo ya nani after Yesu Kristo ndo mambo ya dini ikaja kwamba sasa sisi kama Wakristo sasa wanaamini kwamba tunafuata Yesu Kristo, yani Isa bin Maryam vile Waislamu wanaamini. Ndio maana sisi tunasema ni Wakristo, lakini Ukristo ndio ni njia. Si ati Yesu.
Sijakuuliza hivyo. Nakuuliza hivi, sijakuuliza mambo ya Yesu. Sasa kwa Yesu unaenda kwa nini? Mimi nilikuwa kwa Ibrahimu na watoto wake.
Nimekuambia dini ya saa hizi sasa dini.
Nikakuuliza Ishmaeli na Isaka. Ile dini waliachiwa na Ibrahimu ni gani? Baba yao.
Ilikuwa dini yao ya zamani hiyo sijui.
Hujui?
Sababu Kristo umekuja nyuma na Uislamu umekuja pia nyuma vile vile.
Una hakika?
Kabisa.
Una andiko yote ya kudhibitisha maneno yako?
Andiko sina.
Andiko sina.
Sina, lakini
Wacha nikusaidie kidogo. Wacha nikusaidie kidogo. Naona wewe uko nyuma sana mambo mengi. Soma Mwanzo 10, soma Mwanzo 18:18 Mwanzo. Nataka usikize hiyo maneno pole pole tu, alafu ukienda nyumbani fanya research yako pole pole.
nitakuja na aya zote next time.
Alafu kesho ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hata kesho nakuja. Aya zote naweka wazi kabisa hapa.
Hakuna haya uko naye. Sasa ukitoka ukuja hujatoa hata moja.
Ni sawa
Nikuongea tu. Soma 18:18 Mwanzo.
18:18 Mwanzo.
Aha.
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Aha. Mhm. Aha.
Kwa maana nimemjua ya kwamba ataamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana.
Aha. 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 Kumbe ataambia watoto wake waishike njia ya nani?
ya Bwana.
Kumbe Ismaili na Isaka watakuwa na njia ngapi?
Njia moja.
Njia? Njia ngapi?
Njia moja.
Hiyo ni njia gani?
Amesema njia ya Bwana hivyo basi tu.
Hivyo tu. Kwa hivyo hiyo njia unaijua? Nenda ufanye research, si kesho tuko hapa.
Njia sijui.
Nenda ufanye research yako nyumbani, ukuje uniambie Ismaili na Isaka walikuwa wa dini gani? Na baba yao Ibrahimu alikuwa wa dini gani? Baba yake Ibrahimu unajua alikuwa dini gani?
Sijui.
Ngoja kidogo, nani tulia. Hujui?
Sijui.
Okay. Nani mwingine ako na swali? Najua ndugu yangu hapa hana swali na hana maandiko. Sasa tunaongea tu hivi hivi. Na wewe umerudi tena? Nani mwingine ako na swali kwanza? Nataka kupatia watu nafasi kwa wale ambao hawajauliza. Njoo. Njoo. Ngoja nipatie na watu nafasi. Njoo kwanza. Pastor wewe fanya research kidogo.
Mimi nimeshamaliza mimi.
Ngoja kidogo nimalizane na huyu kakangu hapa. Kakangu.
Cheze.
Mimi naitwa Hassan na wewe unaitwaje baba bro?
Mimi naitwa Constant.
Constantine.
Eh.
Swali gani ungekuwa naye kuuliza Waislamu?
Mimi nilikuwa nataka niulize Waislamu mbona wakiingia kwenye msikiti wanatoa viatu?
Oh, anauliza hivi. Nataka kujua kwa nini Waislamu wakiingia msikitini wanatoa viatu. Tunatoa viatu kwa sababu pale tunaenda kuabudu Mungu na ni pahali patakatifu.
Na kwa nini Wakristo huwa wanaingia tu na viatu hawatoi? Kwani kwa
Nyinyi ndio mnakataa kutoa kwa sababu hata wewe nikikuuliza swali logic. Wewe nyumba yako umetengeneza nyumba yako nyumbani pale unakaa, sio? Umenunua carpet, umeenda pale town ukanunua carpet yako ya kama ya ngiri 5, 7 ama 10, carpet yako safi. Umekuja. Hapo mlangoni unatoaga viatu. Kama unaingiaga tu hivyo na matope na nini.
Sasa unajua hiyo swala haijaingia kwa nyumba.
Ndio ni mfano nakupa. Alafu nitakuja kwa maandiko. Tunaongea mifano kwanza alafu tuende kwa maandiko.
Sawa, siwezi ingia na viatu.
Huwezi ingia na viatu kwa sababu hapo unajua utachafua nyumba yako.
Eh, si ndio? Eh.
Haya. Kwa Mungu ndio nataka uingie hivyo hivyo tu, matope kila kitu. Hata ukikanyanga kinyezi ama mavi huko barabarani uingie tu.
Sasa unajaribu kumaanisha.
Sikumaanisha funga Korani kwanza, leta Biblia hapa. 3:3 Kutoka. Sio sisi tulianza, manabii ndio walitufundisha kuanzia mwanzo. Pahali unaabudia Mungu ni pahali pasafi, natakana pale pasafi. 3:3 Kutoka.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa.
Aha. Ndio.
Na sasa kijiti hiki, na sababu kijiti hiki hakiteketei, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti.
Aha. Mhm. Mhm. Akasemaje?
Akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahala hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Unaona? Musa anaongea na Mungu. Kabla hajaongea na Mungu, Mungu anamwambia atoe nini?
Sasa hapo ni kwenye kanisa ama ni kwenye msikiti?
Si masala na kanisa, eh? Pahali unaabudia Mungu ama pahali unaongea na Mungu, ni panatakana pawe nini?
Patakatifu.
Patakatifu. Na Musa anaambiwa atoe nini?
Hayuko kwenye kanisa wala kwa msikiti.
Eh?
Ako mahali patakatifu, bali si kanisani wala kwa msikiti.
Kwani wakati ya Musa kulikuwa kanisa?
Na kwa nini mnavua viatu?
Wakati no, ngoja kidogo. Wakati ya Musa kulikuwa kanisa? Ndio atoe viatu.
Kulikuwa, si ndio kulikuwa na kanisa?
Wapi?
Si kanisa.
Nitole? Mpatie Biblia nitolee.
Ai, mimi sijui. Lakini
Taratibu tu. Tunaenda taratibu tu. Mpatie Biblia nitolee pale wakati ya Musa kulikuwa na kanisa. Chukua Biblia.
hebu
Tusome ngapi?
nikuulize kwanza.
Tusome. Tusiniulize kwanza, kwanza nitolee hiyo kwanza. Umeniambia wakati ya Musa kulikuwa na kanisa. Hebu nitolee iko wapi? Na mimi nitakutolea kulikuwa nini?
Hakukuwa na kanisa.
Ewa, umegeuza sasa.
Unaona kanisa, acha nikwambie. Kanisa kulikuwa na kanisa.
Wapi? Si ndio hii kitabu iko hapa.
Unaona kanisa,
Mbona leo watu hao wanakuja hapa kwangu? Hakuna mtu ako na evidence, wanakuja tu wanaongea maneno yake. Eh? Ni nini mbaya? Hebu niulize Biblia 15:21 Matendo ya Mitume. Wacha niulize Musa. Wacha nikusaidie. Na nakusaidia for free.
10
Usinilipe.
mimi sija
ngapi mwalimu?
15:21 Matendo ya Mitume, Acts of Apostles.
Angalia hapa.
15:21. Narudi pale tu kwa viatu.
Kwa maana tangu zamani
Kwa maana tangu zamani za kale
Musa anao watu wahubiriao mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
ndiyo. Kumbe habari ya Musa tangu zamani ilikuwa inapatikana katika nyumba gani?
masinagogi.
Sasa ongea, mbona una sauti bro?
Masinagogi.
Masinagogi. Sinagogi ni nini?
Sasa sinagogi zinasimamia kanisa?
Huna habari. Waislamu ndio wameandika Biblia.
Hapana.
Imeandikwa na watu gani? Biblia inaandikwa na watu gani?
Si Biblia inaandikwa ili Wakristo waisome.
Ni watu gani wanaandika?
Wakristo,
Wakristo wakiongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu anakoseaga?
Roho wa Mungu hajaikosea.
Hajaikosea. Hasa wametoa maneno hapo nyuma. Ukiona neno sinagogi kwa Biblia ujue ni nini. Soma mwenyewe.
Sinagogi msikitini wa Yahudi.
Ongea kwa sauti watu wakusikie. Sinagogi tafsiri yake kwa Biblia wanasema ni msikiti wa watu gani?
Na msikiti wa Yahudi.
Na Musa alikuwa nani?
Sasa Musa alikuwa Musa,
Musa yametokana na watu gani? Musa si ni Wayahudi?
si Wayahudi.
Ni nani?
Musa ni mtumishi wa Mungu.
Nani? Watu hao wanaitwaje?
Sasa unajua?
Ai. Haya wewe. Wewe naona upumzike tu kidogo, naona swali una. Leo una swali kabisa.
Hapana, hiyo swali iko sawa. Wewe umeshindwa.
Swali una. Swali, nataka mtu ambaye ako na swali. Najua leo wewe relax tu kidogo.
Sawa basi.
Relax tu kidogo. Ehe. Na wewe unaitwa nani? Najua leo watu wanakuja. Hakuna mtu anakuja na andiko, ni maswali tu anauliza ya kichwa. Eh?
Naitwa Harrison.
Nataka mtu akuje na andiko, toa andiko tusome, tuende vizuri. Wewe kwa majina unaitwa nani?
Harrison.
Swali gani ungetaka kutuuliza kwa Waislamu?
Nilikuwa nauliza swali kama tu ya ule. Ni wapi penye Yesu aliingia, ni wapi penye Yesu aliingia kanisa akatoa viatu, akafunza watu akiwa ametoa viatu Yesu? Juu si wa Kristo tunafuata Yesu.
Ati mnafuata Yesu. Ati ni wapi Yesu alienda akafanya nini?
Akatoa viatu, akasimama mbele ya watu kwa kanisa akafunza watu.
Wapi? Wapi? Yesu alikuwa anaenda kwa kanisa?
Sasa alikuwa anaenda temple na temple ndio church.
Wapi? Niondolee hiyo andiko.
Andiko aje? Si hiyo ndio swali mimi nauliza.
Nilikwambia hii kiwanja ni evidence. Ukija hapa ukuja na evidence.
So temple ni nini?
Eh?
Sawa, acha nijifunze. Nauliza
Yesu iko hapa, tutamuuliza. Kama hujui tutamuuliza yeye mwenyewe, anajisemea. Au unataka kumsemea? Nimuulize yeye. 4:14 Luka. Yeye nimuulize, usimwekee, unaweza kumwekelea maneno ya nini? Na yeye anajielewa sana. Yeye si wa kushinda ati mshindanie yeye. 4:14 Luka. Na naomba uangalie kitabu. Usiseme ati anasoma wrong mwalimu. Soma 4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Huyo ni Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, ehe.
akaenda Galilaya.
Ehe.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Akitukuzwa Enda 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Wapi? Ehe.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Kumbe desturi ya Yesu ni kwenda wapi?
Sinagogi.
Na sinagogi kwa mujibu wa Biblia tumeona ni nini?
Si ni kanisa ama?
Fungua hapo nyuma asome.
Haya, alipoingia
Soma.
Bado mjanijibu.
Soma kwanza. Soma. Mimi sijaandika kitabu. Si tumepewa bure tu.
Msikiti wa Wayahudi. Haya
Si haya. Haya, imeandikwa iandikwa.
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Wayahudi walijenga nini?
Kitu nauliza ni
Ngoja kidogo tumalize. Tumalize pole pole. Kwa mujibu wa Biblia Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Ukiona Myahudi anaenda, ngoja kidogo nisikize kwanza ndio tuelewane. Ukiona Myahudi kila siku ya Jumapili anaenda kanisani, yeye ni dini gani?
Eh?
Ukiona Myahudi anaenda kila siku ya Jumapili ama Jumamosi anaenda kanisani, yeye ni dini gani?
Si ni Mkristo.
Na ukiona Myahudi kila siku anaingia msikitini, ni dini gani?
Muislamu.
Na Yesu tulikuwa tunaambiwa alikuwa anaenda wapi?
Hapo mimi hiyo sijui kama hiyo siwezi.
Huwezi ukasema, ngoja kidogo. Huwezi ukasema kwa sababu wewe ni mpingaji moja wa Biblia. Wewe uamini Biblia kabisa. Kama ungekuwa unaamini Biblia, Sasa useme hujajibiwa kwa sababu wewe umeuliza mambo ya umesema mambo ya kanisa ukakosa.
mimi sijajibiwa.
Nikakutolea kule Yesu alikuwa anaenda. Na pia hutaki hata hiyo. Ukasema alikuwa anaenda temple. Temple kwa Kiswahili inaitwaje?
Eh?
Kwa Kiswahili ni nini?
Makalo.
Eh? Inaitwaje? Watu hata wanakusaidia ni nini? Hekalu. 11:1 kitabu cha Ufunuo. Tuone kwa hekalu sasa. Tuone kama wewe ni mtu wa hekalu.
Nikapewa mwanzi kama fimbo. Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo.
na nini Na hao wafanyaje?
Wasujuduo.
Wapi? We. Ngoja kidogo, taratibu. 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 Hatuongei mambo ya tano, tunaongea mambo ya vitabu zile ziko hapa. Hapa tunaambiwa kwa hekalu watu wanafanyaje?
Wanasujudu.
Wana sujudu.
Eh?
Wana sujudu.
Si ndio?
Unasujudu vipi tuonyeshe?
Unapiga magoti tu na
tuonyeshe vipi? Tuonyeshe. Hiyo ndio kusujudu. Hiyo ndio kusujudu.
Si ndio? Hivi ndio vile wanafanya kanisa. Kanisa inafanywa hivi.
Hiyo sasa ni kama ni traffic inasimamisha gari. Hii ni kama traffic inasimamisha gari, my friend. Wewe unajua maana ya kusujudu wewe?
Sijui, lakini mimi najua ni hivi.
Unajua ni hivyo. Hebu tuulize Biblia kama kusujudu ni kupiga kuinua mkono hivi kama traffic inasimamisha gari. Nyakati wa pili 7:3.
Lakini mnajua bado mjani.
Ngoja kidogo, sikiza hapa. Wacha kutoroka. 7:3 Nyakati wa pili 7:3 7 7:3. Nyakati wa pili 7:3.
Wakatazama wana wa Israeli wote.
Ngoja kidogo kwa sababu ya kidogo tu. Iko bali iko hapa ndio hii. Tuendelee. Hebu soma.
Wakatazama.
Wakatazama wana wa Israeli wote.
Nataka uniangalie vizuri hiyo andiko vile inaenda na vile mimi nitaenda. Ehe.
Uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, Wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
Ehe. Wakafanyaje? Angalia, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakamuomba Mungu. Nchi ni wapi? Nchi ni wapi?
Si ni hapa tu.
Wapi?
Hapa chini.
Waliweka uso wao wapi? Uso wao wapi?
Chini.
22 22:8 kitabu cha Ufunuo. Wewe si mfuati wa Biblia na uamini Biblia kabisa. Huiamini? Kabisa uamini.
Watu waone kama unaamini leo. Soma.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Aha. Aha. Ndio.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki.
Aha. Twende. Kitabu gani hicho?
Biblia.
Wafanyaje?
Amsujudie Mungu.
Wewe unashika Biblia?
Eh?
Unaamini?
Wewe unashika Biblia?
Ah.
Unashika Biblia?
Ah.
Kabisa.
Kabisa.
Unaambiwa ufanyaje?
Ni shujudu, lakini sasa
Asi lakini umeambiwa msujudie nani?
Mungu.
Kwa hivyo ukikataa kusujudu wewe hujashika maneno ya kitabu gani?
Eh?
Kama usujudu hujashika maneno ya kitabu gani? Kama hujashika maneno ya kitabu hiki mpaka wa leo hujaamini kitabu gani?
Lakini mi bado niko pale.
Nauliza hivi, unashika maneno ya kitabu hiki? Eh? Hii kitabu imesema kama unashika maneno yake umsujudie nani?
Mungu.
Kama ushiki maneno ya kitabu hiki usimsujudie nani?
Mungu.
Na wewe usujudii nani?
Eh? Ah, Mungu unajua na Mungu unajua.
Sasa wewe na roho yako na kitabu tufuate nini?
Ah.
Haya maneno ni ya Yesu alipatia Yohana. Hebu nimuulize Yesu. Huyu jamaa anasema hivi na hivi na hivi. 7:24 Mathayo.
Hebu nitolee
Yesu anakujibu. Ngoja kwanza ujibiwe na Yesu kwanza. Ngoja kidogo.
Msikitini anatoa ama atoe?
Ngoja kidogo.
7.
24 Mathayo.
Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndiyo. Ehe.
maneno ya nani?
Yesu anasema anayefuata maneno ya Yesu na kuyafuata atafananishwa mtu mwenye nini?
Maneno ya Yesu. Eh?
Mtu mwenye nini?
Mwenye akili, mwenye anafuata maneno yake.
Mwenye akili. 26 26
Nataka penye anatoa viatu ndio nifuate hiyo maneno vizuri.
Tulia.
26.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ndiyo. Kumbe Yesu amesema mambo mangapi?
Hebu leta Biblia ya Kiingereza.
Ah, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Kiingereza kiasi.
Ah, tafuta. Mtu mwingine ako na swali?
Kuna Kiingereza.
Wacha niulize mwingine hapa. Na mimi naona wewe. Najua leo hawana maswali. Jamaa akisomewa Biblia, yaani Biblia ikisema yes anasema no. Ikisema no anasema yes. Sasa tunataka tumsaidie namna gani?
Niko na maswali mawili.
Haya, kwa majina unaitwa nani?
Najua naitwa Kevin.
Kevin. Karibu sana. Tuulize maswali ya sisi Waislamu. Na usiulize mzito sana ambaye nitashindwa.
Stop.
Wewe uliza tu ile ama ulize tu.
Swali la kwanza.
Swali la kwanza.
Je, Wakristo na Waislamu wanamwabudu Mungu mmoja? Swali la pili.
Wakristo, hiyo ni la kwanza. La pili?
Tumesikia Yesu aliingia sinagogi.
Ndio.
Je, alifua viatu vyake venye Wayahudi wa siku hizi wanafanyanga wakiingia sinagogi?
Kwani watu wakiingia msikitini hawavuagi viatu?
Yeye alifua viatu?
Ngoja kidogo, nakuuliza hivi, mtu akiingia msikitini, anavua viatu ama havui?
Si nilikuwa nauliza maswali.
Ndio mimi nakuuliza, msikitini kunavuliwa viatu ama kuvuliwa viatu?
Wanafua viatu.
Kwa hivyo kila mtu ambaye anaingia msikitini anafanyaje?
Yeye alifua viatu?
Ngoja nakuuliza, ndiko kwako wakati hiyo nikaona.
Oh.
Ama wewe ulikuwako?
Haya tu kwa.
Hukuwa. La, ngoja kidogo, nakuuliza hivi, lakini watu wa msikitini wanatoa viatu?
Ndio maana wanatoa.
Wanatoa viatu.
Yesu alitoa.
Ngoja kidogo, Muhammad wakati ya Muhammad mimi niko.
Lakini tunaambiwa yeye Muhammad tunaambiwa maybe alitoa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wapi alitoa?
Kwa Quran mimi sijui Quran, lakini
Nionyeshe maandiko. Una. Ngoja kidogo, usibishane kitu ambaye huna.
sibisha
Wale watu wanaingia msikitini, tuongee tu kweli, tuache kurukaruka hivi.
ni sawa.
Wanatoaga viatu ama hawatoi?
Wanatoa
Kwa hivyo mtu yote ambaye anaingia msikitini lazima atoe nini?
viatu.
Kwa hivyo Muhammad kama aliingia msikitini alitoa nini? Na kama Yesu aliingia msikitini alitoa nini?
Alitoa viatu. Hatujaambiwa.
Acha mambo yako wewe. Acha urongo yako.
Haya, nijibu swali la kwanza.
Acha urongo yako. Ah, hakuna hapa sikujibu. Niulize swali.
Swali la kwanza.
Swali la kwanza ni gani?
Je, Waislamu na Wakristo wanamwabudu huyu Mungu mmoja?
Waislamu na Wakristo waabudu Mungu mmoja. Ngoja kidogo taratibu. Nitaeleza tu. Wewe tulia tu, nitakujibu tu. Lakini Mungu aliyeumba Wakristo ndio aliyoumba sisi. Mungu aliyetuumba sisi zote ni ngapi? Huyu aliumba Mkristo, akaumba Muislamu, akaumba Baniani, Muhindi, akaumba wale Mashinto wa kutoka upande wa Japan, akaumba wale Mabudha, akaumba Maatheist wale wanasemaga hakuna Mungu, wote wameumbwa na Mungu moja. Lakini katika kuabudu hatuabudu Mungu moja. Mungu wetu wenyu na nyinyi ni Mungu moja, lakini katika ibada hatuko Mungu moja. Kwa sababu nyinyi mmegawanyika. Kuna wale wanasema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ngapi? Tatu in one. Ni kweli rongo?
Kuna wao wanasema.
Kuna wao wanasema hivyo, si ndio? Eh?
Na kuna wale wanasema Yesu ni Mungu. Ni kweli rongo?
Kuna wao wanasema.
Wako wanasema Yesu ni Mungu. Sasa hatuwezi kuwa tunaabudu Mungu mmoja kwa sababu sisi Mungu wetu hana partner wala hana bibi, wala hana mtoto wala hana yeyote. Yeye ako yeye kama yeye. Ndio naona tuabudu Mungu mmoja. Ndio Korani yetu inasema. Hebu chukua Korani hapo. Korani inasemaje kuhusu Mungu wetu? Korani 112 mpaka 4.
Suratul Ikhlas Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Inasemaje? Aha. Aha.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndiyo. Unaona Mungu wetu tofauti kabisa. Hakuzaa, hakuzaliwa na hafanani na kitu chochote. Na wewe pia Mungu wako na naye namna gani? Mungu wako ni yupi nawe? Tupe.
Mimi Mungu wangu ni hakuzaa na wala hakuzaliwa.
Anaitwaje?
Si ni Mungu jina moja.
Kwa andiko gani? Kwa andiko gani?
Mimi si Mkristo wala mimi si Muislamu wala mimi si Muhindi, lakini nilikuwa nauliza.
Oh, kwa hiyo wewe si Mkristo?
Mimi si Muislamu.
Kwa hivyo wewe ni atheist. Wewe ni pagan.
Mimi ni pagan.
Wewe ni pagan. Kwa Kiswahili ni kafiri. Kwa hivyo wewe ni kafiri. Kwa sababu wewe umesema wewe si Muislamu na wewe si Mkristo.
Kwani
Kwa hivyo wewe ni kafiri kabisa.
mimi sina dini.
Kwa hivyo wewe ni nani? Tujiita jina yako kwa sababu wewe umesema wewe si Muislamu, si Mkristo.
Hapana, wacha kuniwekea jina yenye
Ah, hapana. Jameni, jameni, ametuambia yeye he is not a Muslim, he is not a Christian. If you are not a Muslim and you are not a Christian, who are you?
nilikuwa nauliza.
No, answer that question first.
Wacha kuniuliza kwa sababu
No, because mimi nataka nijue hapa mara mingi tunaongea Wakristo na Waislamu. Most of the time ni Wakristo na Waislamu.
ndio maana
Lakini leo nimepata mtu ambaye he is not a Muslim and he is not a Christian. Sasa nataka tuambie, nijue kama naongea na pagani, nijue kama pagani unafaa kuongea naye namna gani. So wewe ni nani?
mimi ni pagani.
Wewe ni mpagani. Sasa mpagani unaabudu Mungu gani? Kuna Mungu? Unajua Mungu?
Ninafaa kuelezewa juu ya Mungu ndo nijue Mungu.
Kwa hivyo wewe hujui Mungu.
Sijapata habari.
Kwa hivyo hujui hata nani alikuumba.
Sinajua kuna Mungu, ni kusikia na kusikia.
Unasikia, ulisikia kwa nani?
Venye si hata yao umesema kuna Mungu.
Oh.
Nimesikia.
Kwa hivyo hujui.
Nimepata.
Oh, sasa mimi nataka niongee na Mkristo, sitaki kuongea na pagani. Sasa pagani ni mtu hatari sana. Anasema hakuna Mungu. Wewe unajua Mungu yuko?
Mungu yuko.
Ulijuaje?
Nilisikia.
Kwa nani?
Habari zinatangazwa Mungu yupo.
Ah, naomba mtu mwingine ako na swali. Mtu mwingine ako na swali. Watu hawana maswali leo. Naomba mtu mwingine ako na swali. Hai, leo watu wana mchezo hapa. Nataka swali moja, ule mtu hajauliza swali. Mtu mmoja, wewe njoo. Leo watu, yaani leo nimekutana na pagani wa kwanza. Atheist. Hana dini. Hey. Unaitwa nani? Ulikuwa na swali wewe pia? Oh, hiyo maswali mbili nitajibu. Ni dakika ngapi bado? Dakika 5 ndio imebaki eh. Unaitwa nani?
Joshua.
Joshua.
Ndio.
Joshua, swali lako ni gani? Nipe, uliza moja na huyu nimpatie moja tumalize.
Nauliza mko na uthibitisho gani kuwa Kurani haijakuwa corrupted? Kwa maana huwa mnasema Biblia kuna vile iko corrupted.
Korani hakuna pahali iko corrupted hata kidogo. Inajitetea yenyewe. 2:2 Korani.
Sasa nataka thibitisho.
2:2 Korani inasemaje?
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Mungu anatuambia hii kitabu hakina shaka, it has no doubt at all.
ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu ambao huyaamini yasiyoonekana
Aha. Yaani sisi tunaamini ni uongozi wa watu ambao wanamcha Mungu. Tunaamini asiyoonekana, maadamu Mungu amesema, tunaamini hiyo haionekani. Tunaambiwa malaika wako hatuwaoni, tunaambiwa Mungu yuko hatumuoni, tunaambiwa mashetani wako hatuwaoni, lakini tunaamini. Tunaambiwa kuna bingu ambaye zimepanda hivi kutoka mpaka bingu moja mpaka bingu ya saba. Tunaamini na tunaamini kuna kiama. Tunaamini vitu zote tunaamini. Endelea, maliza.
maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Unaona? Unaona? Maadamu yamesema na Mwenyezi Mungu yote tunaamini. 15:9 Korani.
5:9.
15:9 Korani.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya Hii Qur'ani, na hakika sisi ndio tutakayo yalinda.
Unaona, Mungu amesema ndio ameteremsha hii kitabu na atailinda yeye mwenyewe. Ndio naona Korani watu wametolewa nchi za Europe huko, wamepelekwa pale Madina, university kubwa ya Waislamu, kwenda kusomeshwa, wajaribu kutafuta makosa hii. Wanaenda hapo wakirudi kwao nyumbani. Watu wa kwanza walikuwa ni Wafaransa, walipelekwa huku, ma scholars wengi wa Wafaransa wakapelekwa waende wasome, wakasoma miaka 7. Anatafuta makosa aone atapata hapa makosa, eh? Unaona, wakirudisha ripoti nyumbani, mtu anakuja akiwa na kanzu, amevaa kofia nini na nini, ameshasilimu kwa sababu amekosa makosa. Hakuna makosa yoyote. Na kama kuna mtu akaona makosa anaweza kutuambia, tunaiangalia. Inaambiwa haina makosa yoyote.
Sawa.
Ni kitabu ambaye ni miujiza. Unajua nyinyi mnatafutaga miujiza. Lakini hii ni kitabu, hii ni miujiza. Mnatafuta miujiza, sijui mnatafuta miujiza gani? Hii ni miujiza. Hii kitabu unapata mtoto mdogo saizi ya huyu amesoma hii kitabu, iko 114 chapters. Amesoma, iko kwa kifua. Si ati ni hii. Mwalimu anaweza kaa pale afungue Korani kuanzia ya kwanza, amwambie soma. Mwalimu anaenda na yeye, anaenda na yeye, anaenda na yeye, anamaliza 114 chapters. Hiyo ni miujiza, si miujiza?
Ni miujiza.
Mtu mzima mzee kama mimi, mwalimu anaweza kaa pale ananiangalie nisome mpaka niangalilie. Nikikosea karata kamoja ananiambia hapo umekosea. Kidogo tu anakuambia, mnaendelea mpaka unamaliza. Hiyo ni miujiza, si miujiza?
Ni miujiza.
Sasa kama wewe ni Mkristo sasa hata hawa hebu shika hii. Si ni Biblia?
Ndio.
Hapa hata nikiuliza hawa watu wote hapa. Naona hii ni kitabu cha Mwanzo. Tuseme hii ni kitabu ya Mwanzo, si ndio?
Ndio.
Is the book of Genesis, eh? Genesis, hii ni Genesis. Dakika 5 mwalimu wangu. Hii ni Genesis. Eh?
Ndio.
Nikwambia usome Genesis kuanzia 1 mpaka 20, huwezi.
Ndio.
Hata yeyote hapa tizani kuna mtu anaweza soma hiyo. Hakuna anaweza soma hiyo. Yaani off-head, usome off-head. Sijaona hata mchungaji ule mnasemaga na Roho Mtakatifu. Hawezi. Kwa nini hawezi? Kwa nini hawezi? Hiyo ni miujiza. Hii kitabu ni miujiza my friend. Kitabu ambayo watu wamehifadhi ndani ya moyo. Na ndio unaona manabii wote, Musa Torati yake alikuwa anasoma, anasoma iko kwa moyo. Za Daudi Zaburi yake ni hivyo. Isa na Injili yake ni hivyo. Muhammad ni hivyo. Hiyo naona desturi ya manabii. Hiyo kitu inakuwa hapa kwa roho. Ndio naona kila wakati anakuja kuwasomea wafuasi wake, anaambia andikeni hii, Mungu amesema hivi, andikeni hivi, wanaandika, wanaandika, wanaandika. Ni miujiza hiyo kitabu. Unaona sasa? Iko hivyo. Ngoja nichukue swali moja ya huyu, alafu naye nisikie yake ya mwisho ndio niondoke. Upande ya hiyo nyingine ya Biblia sitaki kuingia huko. Hapana, kwa sababu umeniuliza kwa Korani, nimekujibu kwa Korani. Soma.
Yes.
Unaitwa nani?
Naitwa David Nyaundi.
Nyaundi. Nyaundi nakuona pale, ulikuja kitambo? Unasemaje? Una swali gani?
Nilikuwa nauliza, nimesikia umesema mambo ya Torati ya Musa, hiyo Injili ya Yesu na Zaburi ya Daudi.
Yes.
Umesema hivyo.
Yes.
Au manabii unawaamini?
Tena sana.
Mnawaamini?
Kabisa. Korani 2:136. Tunaamini manabii. Na Muislamu kama uamini manabii, basi wewe unakuwa kama huyu jamaa alikuwa hapa. Lazima uamini manabii. Manabii lazima uamini walitumwa na Mungu. 2:136.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara.
Manasara ni nyinyi.
Ni Wakristo najua.
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale tuliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismail na Ishaq na Yaqub na kizazi chake Yaqub
Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo na zazi yake Yakobo wana wa Israeli, Na aliyopewa Musa na Isa ambaye ni Yesu.
na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii mengine kutoka kwa Mola wao.
Manabii wengine.
Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao, wote tunawaamini.
Manabii wa Tunaamini sisi manabii wote. Hatubagui, sio kama nyinyi mnaamini wote mkiwa kwa Muhammad mnapiga kona. Hapana.
Swali yangu ndio iko sawa, iko sawa, nimeelewa.
Sisi tunaamini manabii wote.
Mnawaamini. Sasa naomba mnitolee Injili ya Yesu kwa Koran, Zaburi ya Daudi kwa Koran na Torati ya Musa kwa Koran, kama mnawaamini.
Kila kitabu kilitumwa kivyake. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kila kitabu kilitumwa kivyake. Kwa sababu hata wewe nikikwambia unitolee injili ya Yesu sasa huwezi nitolea.
Niko nayo iko kwa Biblia, si kwa Biblia?
Naomba nitolee injili ya Yesu.
Iko kwa Biblia.
Mpatie, nitolee injili ya Yesu.
Si wacha, si niko hapa.
Nitolee injili ya Yesu. Nataka injili.
Yesu alipewa Injili.
Na ndio hiyo nataka injili ya Yesu ndio nataka.
Usinitolee injili kama alivyoandika Mathayo, kama alivyoandika Luka, kama nataka injili ya Yesu. Kwa sababu Yesu alipewa injili.
Injili ya Yesu. Si iko Matthew, Mark, Luke, John.
Hiyo ni inasema injili kama alivyoandika Mathayo, injili kama alivyoandika Luka.
Kwani Mathayo ndiye Paulo ndiye aliandika Mathayo.
Nini? Sikuulizi mambo ya Paulo. Si umesema una injili ya Yesu?
Ndio nakwambia injili ya Yesu inapatikana kwa vitabu ya Mathayo.
Injili ya Yesu, ukitaka kujua injili ya Yesu kama iko 12:26 Marko.
Mimi swali yangu ni nataka kukuuliza.
Ngoja kidogo taratibu, nataka nikusaidie.
Injili ya Yesu duniani hakuna.
Ngoja kidogo Ali, ngoja kidogo Ali, ngoja kidogo, ngoja Ali, ngoja Ali.
Time imeisha ustadhi.
Hebu 12:26.
Sasa huyu
12:26.
ndio hii, soma.
12:26. Dakika moja.
Soma.
Marko,
Marko 12:26.
Wenyewe wachoma mtaki.
Ngoja kidogo, Marko 12:26.
ungefaa kutoa. Ungefaa kutoa, si mtoto. 10.
12:26.
Soma hiyo. Na uniambie iko kwa Qur'an ama kwa Biblia?
Ngoja kidogo taratibu, taratibu. Taratibu.
Soma.
12:26 Marko. Na habari ya wafu.
Kwa habari ya wafu
Sikiza hiyo andiko, nataka uniambie sasa. Ilikuwa katika injili ya Yesu. Kwa habari ya wafu.
ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti?
Kwa hivyo katika kitabu cha Torati ya Musa, Yesu anakumbusha Waisraeli, anaambiwa habari ya kufufuliwa imeandikwa wafu wafufuliwa, inapatikana katika kitabu cha nani? Chapter inaitwaje? Sura ya nini?
Kwani sura ya kijiti ni hii ni
Iko wapi hiyo sura ya kijiti? Haya, tukutane kesho, tukutane kesho, tukutane kesho. Tukutane.
nitakupea kesho injili ya Yesu inapatikana wapi?
Kesho. Sasa tutakuja kesho tutaongea.